Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kutangaza biashara za watu wengine. Wanashindwa nini? Muda bado unao upo. Na naongea hili kwa uchungu. Wamewaambia kwamba mwisho leo saa 10 taarifa za watu wanaoenda wapi? South Africa, ambao anamudu kulipa milioni 3,200,000 na kitu. Umenielewa? Milioni 3,200,000 na kitu. Kisugu atatoa wapi? Mandala Simba atatoa wapi? K Mziwanda atatoa wapi? Amejichanga K Mziwanda, Agi Simba pamoja na Mzalamo wameifuata timu South Africa kwa juhudi zao, hawajauona mchango wao. Leo wanawaacha tena. Leo hii ninavyoongea mpaka muda huu, hawa ma-influencer naosema sasa hivi wanaenda kwa Mo kumlilia Mo, Mo tusaidie tuweze kufika Morocco, wakati mama ametoa ndege. Kwa nini wasingewarahisishia kwamba angalau influencers awe na milioni moja moja tu kwenda Morocco hapa kushangilia timu? Kama mama ameunga juhudi na kuwapa ndege, ndege wanaenda kupakia machawa wa nini?
Machawa akina nani machawa hapo?
Waandishi wa habari wanaenda kule kufanya nini? Wachambuzi sole, wachambuzi wa habari wanaenda kufanya nini? Mchambuzi ana faida gani kwenye club?
Anasaidia mawazo pengine.
Mawazo gani atashangilia?
Achambua kwamba
Mchambuzi kazi yake sikukosoa. Viongozi wa Simba katika hili, viongozi wa Simba katika hili wamekosea sana.
pengine mashabiki.
Viongozi wa Simba katika hili wamekosea. Muda bado upo, waweze kufanya utaratibu mashabiki wa Simba waende South Africa. Hiki walichokifanya ni kikubwa, tunawapongeza. Lakini kwa hiki wanachokifanya
Unawapongeza Simba?
ninawapongeza. Kwa mara ya kwanza kuona Simba finali ya pili kuja kupigwa nyumbani ni jambo la heri. Sasa tusiende kule kutia aibu.
Au tayari ushabiki ushaanza kuingia wa Simba Simba?
No, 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 no.
Ulisema utahamia Simba.
Mimi Yanga nishafika finali. Kwa wakati wangu nilifanya mazuri. Kwa wakati huu this time ni ya Simba. For this time ni wakati wa nini? Wa Simba kufanya vizuri. Sasa viongozi wao wanawabagua wanachama pamoja na mashabiki. Why? Influencers kama wakina Agi Simba, kina K Mziwanda, wazee wa Saluti, wakina Mustafa Likuti, wakina Mandala Simba, wakina GB64 wanaongea, wanaipigia kelele Simba, wanaanikiza mashabiki wengine waende. Leo hii wanakuja kuwaacha kwenye safari ya Morocco ambapo mama ametoa ndege. Kwa nini wasingetafuta mabenki kwamba wawadhamini na wakawafanyia promo?
Sasa kama wanashindwa kuwapeleka mashabiki wao tu Morocco, wataweza kudhamini timu 10 msimu ujao kama wanavyosema?
Hawawezi kwa staili hii. Ubunifu pale Simba ni mdogo sana. Mpaka hili nasema kabisa, ubunifu wa Simba ni mdogo sana. Mwisho wa siku wanapoteza ubora wa Simba ulivyokuwa. Wanaenda kupoteza ubora wa nini? Wa Simba kwa sababu ya ubunifu. Hebu wekeni viongozi ambao wanakuwa ni wabunifu, sio sababu ya kulisha matumbo yao.
Wapo pale.
Leo wanatafuta ngoja, wanatafuta madem zao, wanatafuta machawa, wanatafuta wachambuzi, sijui wanapeleka Morocco for what?
Wapo kina Mangungu pale kaka. Wakati mashabiki wapo.
Mashabiki bora wapo. Leo mimi nitazungumza nini, nitabishana naye nini Kisugu? Kama Morocco tu haendi, anakaa huku kinyonge, kina K Mziwanda wanabaki, Agi Simba wanaachwa. Unafikiria wanajisikiaje? Na hii mimi nataka niwaambie, hii mnaweza mkahisi kama naigiza, mnaweza mkahisi labda ninalopoka tu. Naambieni, mashabiki wa Simba wasipoenda South Africa kule Morocco, sole, mashabiki wa Simba wasipoenda Morocco, mashabiki wa Simba wasipoenda Morocco, wanatengeneza kitu cha mgongano wao kwa wao, vita itatokea wao kwa wao kwa wao, mpasuko utakuja kutokea baada ya fainali ya pili kupigwa hapa Dar es Salaam tarehe 25. Viongozi watatakiwa wajibu mashabiki na mashabiki watawafuata kweli kweli. Jana wamelia lia sana pale klabuni na wameshindwa kupatiwa majibu yaliyokamilika, na leo wameliamsha kwenda kwa bosi wao Mo. Simba, viongozi wa Simba mjitafakari sana mnavyofanya jambo. Hii fainali haijaja kulala kuamka kwamba fainali ni kesho. Hii fainali ilikuwepo, inajulikana muda mrefu kwenye ratiba. Ilitakiwa mtafute promotion ya watu waweze kusponsor, baada ya hapo msafirishe mashabiki. Viongozi, niko lazi, nasema ukweli, mbona mfanye kila linalowezekana.
Viongozi wajitafutie usafiri, ila mashabiki wa Simba waende Morocco, waende wakashangilia timu yao.
Washangilie timu yao.
Hao ndio wenye uchungu na Simba, hao ndio wenye uchungu na Simba. Hakuna mtu mwingine atakayekuwa na uchungu wa Simba kuliko mwanachama mwenyewe. Leo hii kina Kisugu amepambania muda mrefu. Tunaoizungumzia Yanga, unazungumza Uchebe, mnamzungumza akina, unazungumza akina nani? Akina Nasolo, akina Mwalimu Yanga, akina Godi. Umenielewa? Ndio tunaizungumzia Yanga, kina Kevo. Umenielewa? Na watu wengine, sio msije mkasema kwa sababu nimewataja wachache, nimetaja baadhi kwa mfano. Umenielewa? Tunazungumzia Yanga ndio hawa wanachama na mashabiki, lakini tusiwe tunakuwa tunazungumza Simba halafu baadhi ya watu wanakuwa wananungunika. Mnazungumza Simba, Simba ya uongozi, hiyo sio sawa.
Sawa, mimi ni kushukuru sana.
Sasa tunaenda kikanuni, taratibu na sheria zinadai hivyo kwamba timu mbili zikae zidiscuss mabadiliko ya muda.
Wameridhia wenyewe.
Ngoja nauliza, kuna kanuni inayoruhusu vilabu kukaa na wakakubaliana muda wa kubadilisha nani uwanja?
Mpira wa Tanzania una hekima.
Sasa ndio hiyo hekima au busara ambayo inapelekea ligi yetu kuwa bovu. Umenielewa? Tungekuwa tunasimamia sheria, kanuni, taratibu, sidhani kama kungekuwa na kelele. Tunakuwa na kelele ndani ya ligi yetu kwa sababu ya uvunjivu wa kanuni na sheria ambazo zimewekwa. Sasa kama sheria zimewekwa, anayetakiwa kuaccept kwamba tunakubali mabadiliko haya ni bodi ya ligi. Umenielewa? Ni bodi ya ligi. Na bodi ya ligi mwanzo ilishatangaza Tabora, KMC dhidi ya Simba, mchezo huu utapigwa Tabora. Na wadau wengi wa tayari attention yao ilishakuwa kuelekea wapi? Tabora. Sasa leo yanapokuwa yanatokea mabadiliko, sidhani kama inakuja inaleta maana au inaleta sense katika mpira. Maana hiyo tunaita kwa lugha nyingine ni namna wamekaa wamezungumza na kupanga matokeo, ni namna gani Simba aweze kupata ushindi. Eti usiseme kwamba kwa sababu Simba anaenda kushiriki michuano ya kimataifa basi wameamua kurudisha mchezo hapo. Wao KMC wanahusika nini na mchezo wa kimataifa?
Uungwana, Simba inawakilisha vyema Tanzania.
Hakuna ungwana wa namna hiyo. Sheria au kanuni inaelekeza kwamba endapo labda kuna mchezo ambao upo karibu na timu mojawapo inashiriki michuano ya kimataifa, inaruhusiwa kuandika kama sababu ya msingi na mchezo unaweza kuahirishwa, lakini sio kubadilisha uwanja. Umenielewa? Na sio kuangalia kwamba kwa manufaa yako binafsi ukasema mimi siwezi kuleta timu kwa sababu ya 1 2 3. No.
KMC wenyewe wameandika barua.
Sasa ndio maana ninasema umewasikiliza viongozi wa KMC wanadai kwamba wamekaa na uongozi wa nini na wakatumia nini?
Simba Busara
Sasa hiyo busara ndio inaharibu mpira. Siku zote tumekuwa tunakisema busara inaharibu.
mpira.
Leo hii
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.